Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Elias Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Katika awamu iliyopita tuliangalia usumaku ni nini na baadhi ya maeneo ambapo usumaku huweza kuwa na matumizi ya namna fulani. Lakini kwa mwanasayansi yeyote ni jambo lisiloepukika kujiuliza ni nini kilichomo ndani ya sumaku kinachofanya vitu kuvutwa visogezapo karibu na sumaku. Sumaku imetengenezwa kwa chembechembe ndogo sana zifahamikazo kama domain, yani magnetic domain. Magnetic domain huwa ni ncha ndogo za kaskazini na kusini ambazo hupangiliwa katika mfuatano sawia na kutengeneza usumaku wa kitu kizima. Vitu visivyo usumaku, yani non-magnetic materials, huwa na mpangilio usio sawia wa domain, hivyo kuvifanya kushindwa kuvutwa na nguvu za usumaku. Kwanza tuangalie namna ya kutengeneza sumaku, yani magnetization kwa lugha ya Kiingereza. Magnetization ni kitendo cha kubadilisha kitu usumaku, yani magnetic material, kwenda kuwa sumaku halisi. Kuna njia kuu tatu za kutengeneza sumaku. Njia ya kwanza ni kwa kusugua, yani stroking method. Aina hii ya kusumakisha huweza kufanya kazi kwa namna fulani ya msuguano kama ilivyoonyeshwa katika picha. Njia ya pili hufahamika kama induction method, yani njia ya kushikisha. Njia hii hutumika pale ambapo kitu kinagusana na sumaku na kuwa sumaku. Tofauti ya kusumakisha kwa kusugua na kusumakisha kwa kushikisha ni kwamba usumaku unaotokana na njia ya kusugua huwa ni wa kudumu, lakini njia ya kushikisha huwa ni ya muda mfupi. Njia ya tatu ya kutengeneza sumaku hufahamika kama njia ya umeme, yani electric method. Vitu vyenye hali ya usumaku vinapozungushiwa koili ya waya yenye umeme hutengeneza sumaku ya namna fulani ambayo hulingana na kiasi cha umeme katika koili ya waya. Vile vile sumaku huweza kuharibiwa. Kuharibu sumaku hufahamika kama demagnetization, ambapo sumaku fulani hupoteza nguvu za usumaku. Njia ya kwanza ya kuharibu sumaku huwa ni kwa joto na kugongagonga, yaani hammering and heating. Njia hii huharibu mpangilio wa domain na kufanya sumaku kupoteza usumaku wake. Njia ya pili huhusisha umeme, electric method. Njia hii huhusisha coil ya solenoid ambayo huwa na umeme mkondogeu, kisha sumaku hutolewa taratibu ndani ya solenoid yenye mkondogeu. Njia zote hizi mbili huwa na ufanisi mkubwa katika kuharibu sumaku. Mpangilio wa domain katika ncha za sumaku hudhoofisha usumaku. Hivyo basi, mpangilio maalum uligunduliwa ili kuhifadhi usumaku wa sumaku. Mpangilio huu huhusisha miche usumaku ifahamikayo kama keepers ambayo huwekwa pamoja na sumaku ili kuhifadhi usumaku. Tumefikia mwisho wa awamu hii ya pili. Katika awamu ijayo tutaangalia maeneo mengine ya maada ya usumaku. Tafadhali like na subscribe ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Karibu sana Smartdarasa.